Inapotokea sintofahamu kama ile iliyoikumba Tanzania katika wiki ya uchaguzi wa Oktoba 29, 2025, ni kawaida kwa hasira kupanda na kuibuka kwa maswali mengi. Kwa mamlaka ni rahisi kwao kutafuta mtu wa kumlaumu na kumwadhibu. Kwa waathirika, sivyo bahati, wao hubaki na uchungu, tena unakuwa muda mrefu, labda na kutarajia pia kwamba fursa itatokea watalipiza kisasi kwa namna moja au nyingine. Mamlaka imeamua kuita kile kilichotokea vurugu na uvunjifu wa amani, lakini jina lolote lile utakaloamua kuliita, uite vurugu, uvunjifu wa amani, uhuni, uporaji au maandamano, kile kilichotokea ni mlundikano wa mambo mengi wenye mizizi mikubwa na mirefu na si ya kipekee kwa Tanzania tu. Ni kwamba zamu yetu tu ndio ilikuwa imefika. Fikiria, ndani ya mwaka mmoja huu uliopita, kitu kile kile kimetokea Madagascar, kimetokea Nepal, Indonesia, Peru, Kenya, Morocco. Kweli unaamini zile ni vurugu tu, eti zilizochochewa na wanasiasa na wanaharakati? Hawa vijana zaidi ya 600 wanaoburuzwa mahakamani kwa uhaini na wengine wengi waliouawa ambao idadi yao haijulikani bado, si ndio watuhumiwa wakubwa wa zile zinazoitwa vurugu? Lakini unafahamu wana wasifu gani? Hao ni watoto na vijana wenye umri mdogo kabisa, miaka 13, 16, huku kundi kubwa ni lenye miaka kati ya 19 na 28 hapo. Unafahamu wanajishughulisha na nini? Ni makundi matatu tu makubwa: aidha wanafunzi, wajasiriamali au ni madereva wa bodaboda na bajaji. Sasa hili kundi lenye umri huu huu na vyanzo hivi hivi vya kipato visivyo rasmi ndio hili hili linalofahamika kama Gen Z. Ndio hili lililofanya maandamano kote duniani, huku kwingine kama vile Nepal na Madagascar wakafanikiwa hata kuangusha serikali. Mimi binafsi nimekaa Madagascar kwa zaidi ya wiki mbili. Nimezungumza na vijana wanaoandamana, nimezungumza na wanaharakati, wanasiasa wa upinzani na hata wa chama tawala, maofisa wa jeshi na hata intelijensia pia. Nimedodosa ni nini hasa kinawafanya hawa vijana kuwa na hasira na ujasiri wa kupambana vile na vikosi vya usalama na serikali zao. Wanazuoni duniani kote nao wameendelea kuumiza vichwa na kufanya tafiti kujaribu kugundua nini hasa kimetokea. Na haya yafuatayo ndiyo sehemu ya chanzo cha vijana hawa kusimama na kuzipinga serikali zao. Kwanza, mitandao ya kijamii, wanaharakati au wanasiasa wa upinzani si kiini cha maandamano haya. Wanaharakati na wanasiasa inawezekana wamechangia katika lugha na maneno yanayotumiwa katika maandamano, na mitandao ya kijamii imetumika kama njia au channels za hawa vijana kutoa madukuduku yao na labda hata kujipanga kuandaa maandamano. Sasa, kwa mujibu wa ripoti ya taasisi ya utafiti na maarifa ya Tricontinental Institute for Social Research yenye kichwa cha habari Seven Theses on the Gen Z Uprisings in the Global South, inasema kiini cha hasira na ujasiri wa hawa vijana ni kama ifuatavyo. Kwanza, sera za kiuchumi. Sera hizi zinatengenezwa kutatua madeni ya mikopo ya hizi nchi badala ya kutatua changamoto halisi za vijana ambazo zimechochea hasira sasa kwa vijana hawa na kuwasukuma kutaka mageuzi ya kisiasa. Ukosefu wa ajira pia ni sababu nyingine kubwa, kwamba miaka ya hivi karibuni pamekuwa na upatikanaji mkubwa na wa kirahisi zaidi wa elimu, wakati hakuna fursa za kutosha za kuwapatia ajira au vyanzo vingine vya kipato vilivyo rasmi na vya kudumu. Kumbuka, watuhumiwa wengi katika kesi hii ya uhaini ni vijana kutoka sekta isiyo rasmi wanaojihusisha zaidi na udereva na ujasiriamali ili kujipatia vipato vyao. Ni mara ngapi umepanda Uber au Bolt au hata bodaboda ukakutana na mhitimu wa ngazi ya shahada ya uhasibu, uhandisi na kadhalika? Elimu inapatikana, lakini hakuna fursa za kutosha kuendana na elimu iliyopatikana. Sababu nyingine, Utafiti huo unataja ni mifumo mibovu ya kisiasa iliyopo hivi sasa ambayo haina majibu ya hasira na matakwa ya Gen Z. Katiba za nchi haziakisi mahitaji ya kila siku ya vijana, wakati ngazi mbalimbali za uwajibikaji kama vile mahakama au bunge ni kama zinaishi katika sayari yao wenyewe. Wakati huo huo, njia pekee ambayo vijana hawa wanawasiliana na kuhusiana na dola ni kupitia kwa watumishi wa umma wenye viburi na wasiojali kabisa mahitaji na matakwa ya vijana, huku vyombo vya usalama vikiwafanyia ukatili wa kila aina kila uchao. Inasema sehemu ya ripoti hiyo ya Tricontinental Institute for Social Research. Ripoti hii inasema pia kwamba siasa za vyama vya ukombozi ni sehemu ya chanzo cha hasira ya Gen Z, ikidai kwamba vyama hivyo vimeishiwa mawazo mbadala ya kuendesha nchi zao na sasa vijana wamedhamiria kuvitoa vyama hivyo madarakani. Kwa mfano, ripoti hii inamtaja influencer huyu wa mitandao ya kijamii na meya wa jiji la Kathmandu la Nepal, Balen Shah. Ana miaka 35 tu na huko nyuma aliwahi kuwa rapa. Amekuwa kinara wa kampeni inayojulikana kama kuvitupilia mbali vyama vyote hivyo, akiwatia moyo vijana kukataa siasa za vyama, hasa vile vya ukombozi. Ripoti inagusia pia namna ambavyo mifumo mipya ya ajira za siku hizi zilivyotengeneza jamii isiyojiweza kujumuika na kupigania maslahi yao kwa pamoja, kama ambavyo ilivyokuwa huko zamani ambapo vyama vya wafanyakazi viliwaleta wafanyakazi pamoja na kuunganisha nguvu kupigania maslahi yao. Leo hii ripoti hiyo inasema mitandao ya kijamii ndiyo imekuwa majukwaa ya kukusanyika, kupashana habari na kuunganisha nguvu ya kupigania maslahi ya makundi mbalimbali ya watu, hasa vijana ambao kama ilivyo kwa Tanzania, ajira zao kubwa au vyanzo vyao vikubwa vya mapato ni kuendesha bodaboda, kufanya biashara ndogo ndogo mitandaoni na kazi zingine zisizo rasmi. Bado nadhani kilichotokea Tanzania ni vurugu tu za wahuni, kwamba wamechochewa na wanaharakati na wanasiasa wa upinzani. Hili ni swala la dunia nzima lenye mizizi ya hasira za vijana kunyanyaswa na mamlaka zilizoshindwa kuwasikiliza na kutoa suluhisho la matatizo yao, na hasa kwa vijana: ulinzi na usalama, huduma muhimu na za msingi za kijamii, fursa za kujipatia kipato. Hadi pale serikali barani Afrika na kwingineko zitakapotatua matatizo haya, maandamano au vurugu kama ambavyo serikali inavyotaka ziitwe hazitakoma.